Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani ya sarfa. Na wale ndugu zangu ambao tuliomo katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas, tunaendelea pale ambapo tulipoishia. Tulitazama mlango wa pili ambao mizani yake au wazni wake ni faala yufailu taf'ilan. Sasa kisha tukaja tukaona tasrifu ya faala katika wazni huo. Sasa leo tutakwenda kutazama al-auzan, kwa sababu kuna wakati harufi ambayo iliyozidi baina ya fe ya neno na aini ya neno inaweza ikazidi harfu kwa maana tofauti na maana ya asli. Ndio tunaanza leo kuzitazama hizo, kwa maana inapozidi harfu min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima, kwa maana pale inapozidi harufi ya jinsia ya aini yake baina ya fe na aini, hapa katikati ikazidi, kuna wakati inazidi kwa sababu gani? Addalalatu ala takthiri walmubalagha, kwa ajili ya kuonyesha wingi au kwenda sana katika jambo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Nahau, mfano ukisema tawafa, ai akthara tawafa, amefanya wingi sana wa kufanyaje? Wa kutufu. Ndio unasema neno tawafa kwa mujibu wa fani ya sarfa. Sasa hii tawafa aslul kalima
Tawafa.
hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu litakthiri walmubalagha baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara tawawafa. Thumma uskinat fa'u lkalimati litamami binai lwazni fasara tawafa. Thumma udghimati wawu fil wawi fasara tawafa yutawifu tatwifan. Tunaona sawa? Ai akthara tawafa, amefanya wingi wa kufanyaje? Wa kutufu. Wakadhalika, na vile vile neno ukisema qattala, qattala ai akthara alqatla, ameua sana. Kwa hiyo qattala aslu lkalima qatala, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi attau litakthiri walmubalagha, sawa, baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara qatatala.
Qatala.
Thumma uskinati attau litakthiri walmubalagha fasara qatitala. Thumma udghimati tau fi tai fasara qattala yuqattilu taktilan. Tunaona sawa? Wa hakadha ghallaqa, na hivi hivi ndivyo utasema ghallaqa, amefunga sana. Ghallaqa aslu lkalima hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi allamu litakthiri walmubalagha baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara ghalalaqa.
Ghalaqa.
Thumma uskinat allamu litakthiri walmubalagha fasara ghalaqa.
Ghalaqa.
Thumma udghimat llamu fi llami fasara ghallaqa yughalliqu taghliqan. Kisha dhabaha hivyo hivyo na mawata hivyo hivyo, sawa. Kwa hiyo lazima wakati fulani wewe unatazama harfi inayozidi ya jinsia ya aini ya kitendo chake imezidi kwa kuleta maana gani katika kitendo. Tunaona sawa? Kwa lugha ya sarfa ukielewa haya unaweza kuwa unatumia maneno machache sana kuzungumza au maneno machache sana kwa maana ndefu sana. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika inawezekana ikazidi harfu min jinsi aini fiilihi, lakini lengo lake ni ataadia, ni kukifanya kitendo lazim kinakuwa mutaaddi. Au inawezekana ukifanya kitendo mutaaddi kwa mafuulu moja kikawa ni mutaaddi kwa mafuulu ngapi? Aiwa. Nahau, mfano ukisema faraha zaidun, amefurahi nani? Hiki ni kitendo gani? Hii ni lazim, liannahu fi'lun wa fa'il, kwa sababu ni fi'lu na fa'il, bas habari imekwisha. Tunakwenda sawa? Lakini ukiingia harfu min jinsi aini fi'ilihi, ikaingia harufi kwa jinsia ya aini ya kitendo chake, inakibadili kitendo cha lazim kinakuwa mutaaddi. Nahau, mfano ukisema farahtuhu, nimemfurahisha. Farahtuhu, nimemfurahisha. Hiyo ni fi'lu na fa'il na mafuulu. Yani nimemfurahisha ni mimi, kitendo nimefanya mimi, na mfanyaji ni mimi, na kumfurahisha ni yeye, maana yake ni mafuulu anayetendewa. Kwa hiyo huu ndio mafuulu mwenyewe. Tunakwenda sawa? Farahtuhu, nimemfurahisha. Lakini kitendo chenyewe faraha kinakuwa ni lazim. Ikiingia harfu min jinsi aini fi'lihi, inakibadili kutoka kuwa lazim kinakuwa mutaaddi. Kwa hali hiyo sema faraha, aslul kalima hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi arra'u lit'adiyati baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara fararaha.
Faraha.
Thumma uskinat arra'u lit'adiyya fasara fararaha. Thumma udghimat arra'u fi arra'i fasara farraha yufarrihu tafrihan. Naona sawa? Kwa hiyo unaitazama tu hii imeingia harfu min jinsi aini fi'lihi kwa kazi gani? Litaadia, kwa ajili ya kufanya kitendo kitoke kuwa lazim na sasa kiwe ni mutaaddi. Sawa? Wa kharaja, na kitendo kharaja ni fi'lu lazim. Kharaja zaidun, ametoka nani? Khalas, habari imekwisha. Lakini sasa tukiingiza tu harfu min jinsi aini fi'lihi, inakibadili kitendo kharaja kuwa kitendo lazim na inakipeleka kuwa ni kitendo mutaaddi. Nahau, mfano kusema kharajtuhu, nimemtoa. Kharajtuhu, nimemtoa. Sawa. Kwa hiyo kharaja aslul kalima hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi arra'u litadiyati baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara khararaja.
Kharaja.
Thumma uskinat arra'u litadiyat fasara khararaja. Thumma udghimat arra'u fi arra'i fasara kharraja yukharriju takhrijan. Tunaona sawa? Faidha kana alfi'lu mutaaddiyan limaf'ulin wahidi, ikiwa kitendo ni kitendo mutaaddi lakini kwa mafuulu huyu mmoja, sara mutaaddiya limaf'ulain, kwa kuzidi harfu kwa jinsia ya aini ya kitendo chake baina ya fee ya neno na aini ya neno, inakifanya kitendo hicho kinakuwa kinanasibisha mafuulu ngapi? Nahau, mfano kusema fahima zaidun ad-darsa, amefahamu zaidi somo. Ni kitendo kina mutaaddi kwa mafuulu mmoja.
Fahima ni kitendo, Zaidun ni fa'il, ad-darsa ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo ni kitendo mutaaddi kwa maf'ulu. Fahima Zaidun ad-darsa. Sasa ikiingia harfu min jinsi aini fi'lihi, ikaingia harufi kwa jinsia ya aini ya kitendo chake, baina ya fe na aini, inakibadili kutoka kuwa ni kitendo kinachonasibisha mafuulu mmoja na kinakwenda kinakuwa kitendo kinanasibisha mafuulu ngapi? Mfano, fahamtuhu ad-darsa, nimemfahamisha somo. Nimemfahamisha ni kitendo na mtendaji nimefanya mimi, yeye ndiyo alofahamishwa na kilichofahamishwa kwake ni nini? Ad-darsa. Kwa hiyo ni mafuulu wangapi? Wawili. Fahamtuhu ad-darsa, nimemfahamisha somo. Mwanzo neno fahima ni fi'lu lmutaaddi limaf'ulin wahidi, kwa maf'ulu mmoja, lakini ilipoingia harfu min jinsi aini fi'lihi imekifanya kitendo kinanasibisha mafuulu ngapi? Fahamtuhu. Kwa hiyo fahamtuhu aslu lkalima fahima au fahama. Hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alhau litadiyati baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara fahahama. Thumma uskinat alhau litadiyati fasara fahihama. Thumma udghimat hau fi lhai fasara fahama yufahimu tafhiman. Sawa. Wa hakadha, na huu ndio mfano utakaopigia pia. Alima, alitambua. Hii ni fi'lu mutaaddi bimaf'ulin wahid, lakini kiingia allama, allama kinakuwa ni fi'lu kinakuwa ni fi'lu mutaaddi kwa maf'ulu ngapi? Fasara allama. Sawa. Allama, allamtuhu qur'anan, nimemfundisha Qur'ani. Sawa. Wasamia, na neno alisikia. Samia Muhammadu darsan, amesikiza Muhammadi nini? Somo. Sawa. Kwa hiyo hii ni fiilu ambayo ni mutaaddi kwa mafuulu ngapi? Ikiingia harfu min jinsi aini fiilihi inasababisha kuwa na mafuulu ngapi? Sama'tuhu alqur'ana, nimemsikilizisha Qur'ani. Tunakwenda sawa? Wa akala, amekula. Ni fi'lu mutaaddi. Akala Muhammadu tufahatan, amekula Muhammadi epo. Sawa. Lakini sasa ukitaka inasibishe mafuulu mbili, unazidisha harfu min jinsi aini fi'li, fasara akala. Akala, akaltu, akaltuhu aljazra, nimemlisha mihogo. Sawa. Akaltuhu, nimemlisha. Kwa hiyo akaltuhu aslu lkalima
Akala.
hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alkafu litadiyati baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara akakala. Thumma uskinat alkafu litadiya fasara akikala. Thumma udghimat kafu fi lkafi fasara akala yuakilu taakilan.
Tayib.
Sawa. Haya ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni vema sana tutazame katika fani ya sarfa, hii harfu min jinsi aini fiilihi inapozidi inazidi kwa kazi gani au kwa maana ipi? Tumeona hapa kwanza hii inazidi kwa maana ya takthiri na mubalagha. Hii ya pili inazidi kwa maana ya at-ta'diya. Tutakwenda pia kutazama baadhi ya yani mazida haya, kwa maana inapozidi harfu min jinsi aini fiilihi inaleta maana gani, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.